Karibu katika uchambuzi wa magazeti kutoka hapa Millardayo.com na LTV, ikiwa leo ni Julai 23, 2016, ukiwa na mchambuzi wako Alice Tupa. Na moja kati ya stori kubwa ambazo zimejitokeza kwenye magazeti ya Tanzania leo ni pamoja na JK kufunguka sakata la Lowassa CCM. Na tukiangalia katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele inasema JK akiri Lowassa alimvuruga neki, asimulia kina Mkapa walivyoiokoa CCM isimfie. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, lakini pia kuna habari inasema mmiliki wa mabasi Machame safari apigwa risasi Moshi. Ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 12 wa gazeti hili. Chadema waibua mapya, ni habari inasema vijana wa Chadema wameibua bifu jipya la mikutano na polisi. Ni habari ambayo unaweza kuisoma katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini katika michezo leo imeandika Yanga yasema Medeama ngazi yetu kafu. Ni habari ambayo unaweza kuisoma katika ukurasa wa 40 wa gazeti hili la Nipashe. Na tukiangalia katika kurasa za ndani, katika ukurasa wa pili kuna habari inasema JK akiri Lowassa alimvuruga. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Rais mstaafu Jakaya Kikwete amekiri kiaina kwa mara ya kwanza kuwa kada wa zamani wa chama hicho Edward Lowassa na watia nia wengine walimvuruga kwa kiasi kikubwa wakati wa mchakato wa vikao vya kumpata mgombea wao wa urais kuelekea uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 25 mwaka jana. Akizungumza katika kikao cha halmashauri kuu NEC ya chama hicho mjini Dodoma jana, Kikwete anayetarajiwa kung'atuka leo ili kumpisha Rais John Magufuli kuongoza chama hicho, alisema wakati huo chama kiliumba na kwamba kilichokuwa kikimchanganya ni pamoja na watu kuwaimba baadhi ya wagombea pale walipokuwa wakiongoza vikao hivyo vya mchujo. Hata hivyo, Kikwete alisifu kuwepo kwa baraza la wazee linalohusisha viongozi wastaafu akiwemo Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa, ambalo lilisaidia kwa kiasi kikubwa katika kukabili changamoto hiyo iliyoitishia kukivunja chama. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa pili. Lakini tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa 4 inasema deni la serikali MSD la paa hadi bilioni 140, wakati deni la bohari kuu ya taifa ya dawa MSD kwa serikali likifikia shilingi bilioni 142. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amekiri kuwepo kwa changamoto ya upatikanaji wa dawa maeneo mengi nchini. Waziri Mwalimu akizungumza na Nipashe jana jijini Dar es Salaam alisema kutokana na changamoto hiyo, wizara yake imemkumbusha Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango kuhusu deni hilo pamoja na fedha za ununuzi wa dawa. Alisema mpaka sasa fedha bado hazijatoka hazina, ndio maana wamemkumbusha Mpango. Lakini habari nyingine katika ukurasa wa 7 inasema EALA wataka viongozi wa Burundi wasimamie amani ya nchi yao. Wabunge wa bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki EALA wamewataka viongozi wa Burundi kuhakikisha nchi yao inakuwa na amani haraka iwezekanavyo kama yalivyo makubaliano waliosaini katika kuanzisha umoja wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ili wananchi wasiendelee kuuawa ovyo kama mbunge wao Hafsa Mosi. Akizungumza kwenye kikao maalum cha siku moja cha kupitisha maazimio juu ya mauaji ya mbunge mwenzao Mosi aliyeuawa Julai 13 mwaka huu nchini Burundi akiwa katika shughuli za kikazi, mwenyekiti wa kamati ya sheria ya bunge hilo Peter Mathuki alisema ni wazi mwenzao aliuawa kwa sababu za kisiasa. Mathuki alisema kutokana na kifo hicho hawatakuwa huru kwenda Burundi kufanya kazi zao kwa sababu ya kuhofia maisha yao na hali ilivyo sasa. Lakini habari nyingine katika ukurasa huu wa 7 inasema vijana Chadema waivimbia polisi, wakati jeshi la polisi likiendelea kusisitiza na kupiga marufuku mikutano ya hadhara ya kisiasa nchini, baraza la vijana la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Bavicha limelivimbia jeshi hilo na kudai litafanya mikutano hiyo nchi nzima na tena siku moja na kwa wakati mmoja. Licha ya Bavicha kutoweka wazi tarehe rasmi ya kuanza mikutano hiyo, limesema mikutano hiyo imeanza kuandaliwa na wenye viti wa Bavicha walioko katika mikoa yote. Mwenyekiti wa Bavicha Patrobas Katambi aliwaambia waandishi wa habari jana jijini Dar es Salaam na kueleza maadhimio yaliyotolewa na baraza hilo katika mkutano mkuu uliofanyika Julai 20 hadi 21 mwaka huu. Alisema mbali na Bavicha kuheshimu kauli ya mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe kuwa asiende Dodoma, wameamua kutekeleza azma yao ya kubadili mwelekeo wa kufikisha ujumbe na namna ya kudai haki ya kidemokrasia na kisiasa. Ni habari hizo ambazo zipo katika gazeti hili la Nipashe. Tukiangalia gazeti la Mwananchi nalo katika ukurasa wake wa mbele leo limeandika JK afunguka sakata la Lowassa CCM, asema chama kilipata mtikisiko mkubwa lakini sasa hakitakufa. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia kuna habari inasema wajumbe neki wamtaka JPM aifumue CCM. Ni habari ambayo unaweza kuisoma kwa undani katika ukurasa wa 2. Vijana Chadema katika vita mpya na polisi, mkuu wa majeshi azungumzia mapambano mapango ya Amboni. Lakini pia kuna habari inasema CUF yapiga hatua moja mbele mahakama ya ICC. Lakini tukiangalia katika ukurasa wa 6 kuna habari inasema wenye vyeti feki wazua taharuki watangaza kupotea. Katika ukurasa wa 6 huo kuna habari nyingine inasema Dewji ajiunga kundi la matajiri duniani. Na tukiangalia habari hizi kwa undani katika ukurasa wa 2, habari inasema wajumbe neki wataka Rais Magufuli aifumue CCM. Siku moja kabla ya Rais John Magufuli kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, wenye viti na wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM wamemtaka kufanya mabadiliko makubwa ya kukisafisha chama. Kikao hicho jana kilipitisha jina la Rais John Magufuli kuwa mgombea pekee wa nafasi ya mwenyekiti wa CCM katika uchaguzi utakaofanyika leo, kwa mujibu wa msemaji wa chama hicho Christopher Ole Sendeka. Makada walioulizwa na Mwananchi swali la wanataka Magufuli aifanye nini CCM, wengi wamemtaka aondoe makundi yaliyopo kwenye chama na baadhi wakitaka wakisafishe kwa kushughulikia mafisadi na watendaji wasio waaminifu. Lakini tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili, habari inasema uhakiki vyeti feki wazua taharuki, wengi watangaza kupotea, wakati taasisi na idara za serikali zikiendelea kuhakiki vyeti ili kubaini watumishi wasiokuwa na sifa. Watu wengi wamejitokeza kutangaza magazetini kuwa vyeti vyao vimepotea. Tofauti na siku za nyuma kulipokuwa na matangazo ya aina tofauti, magazeti ya juzi yalikuwa na utitiri wa matangazo ya watu kupotelewa na vyeti. Hatua hiyo imebainika kusababishwa na baadhi ya taasisi za serikali kuagiza wafanyakazi kuwasilisha vyeti halisi ili kufanya uhakiki, huku nyingine zikitishia kusitisha kuwalipa mishahara watakaoshindwa kufanya hivyo. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia na Ufundi Profesa Joyce Ndalichako alisema juzi kuwa serikali itafanya uhakiki wa vyeti katika vyuo na sehemu za kazi. Alisema hata wafanyakazi waliosoma vyuo vikuu na kufaulu lakini waliingia bila kuwa na sifa watang'olewa. Habari nyingine katika ukurasa wa 8 wa gazeti nasema CUF hatua moja ICC. Katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad ameipa kazi kampuni moja nchini Uholanzi kuwasilisha katika mahakama ya uhalifu wa kimataifa ICC vielelezo vitakavyotuhumu viongozi wa serikali kutumia mamlaka yao vibaya wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka jana. Chama hicho kikuu cha upinzani visiwani Zanzibar kimewasilisha vielelezo hivyo kikidai viongozi hao wamefanya uhalifu dhidi ya binadamu, ikiwa ni siku moja tu tangu naibu katibu mkuu wake Zanzibar Nasor Ahmed Mazrui kuwaeleza wanahabari kuwa Maalim Seif atakwenda katika mahakama hiyo kushtaki. Mazrui alisema taratibu zote za kufungua mashtaka hayo zimekamilika, ikiwa ni pamoja na kuweka wakili, huku kukiwa na kumbukumbu ya Mei 22 mwaka huu ambako chama hicho kilitangaza azma yake kwa shtaki katika mahakama hiyo waziri wa mambo ya ndani ya nchi na mkuu wa jeshi la polisi IGP. Mazrui alimtuhumu IGP Ernest Mangu kwamba anatumiwa na CCM kuwakamata viongozi wa CUF ili wasitimize azma yao ya kueleza ukweli waliotokea katika uchaguzi wa Oktoba 23, 2015, na akamtaka afute azma yake ya kumkamata na kumweka ndani Maalim Seif kwa maelezo Kwa maelezo ataitumbukiza Zanzibar kwenye machafuko. Kiongozi huyo alitoa kauli hiyo siku chache baada ya JP Mangu kuhojiwa na kituo cha television na kusema wakati wowote jeshi la polisi litamkamata na kumburuza mahakamani Maalim Seif kwa kuhamasisha uchochezi Zanzibar. Hizo ni habari ambazo zipo katika gazeti hili la Mwananchi. Na tukiangalia gazeti la Jambo Leo nalo katika ukurasa wake wa mbele limeandika JK yakumbuka kimbunga cha Lowassa, NEC yampitisha Rais Magufuli kwa kauli moja. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuiendelea kusoma zaidi katika ukurasa wa 3. Habari nyingine nasema Mrema atoa ofa kwa majambazi. Ni habari hiyo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mzimu wa Bavicha wa watesa maofisa usalama Dodoma, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Jambo Leo. Lakini kuna habari inasema Mwambusi asema ama zao ama zetu Medeama. Ni habari hiyo ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili la Jambo Leo. Na tukiangalia habari hizi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili, katika ukurasa wa 4, habari inasema Mrema atoa ofa kwa majambazi wauza unga. Mwenyekiti mpya wa bodi ya paroli Agostini Mrema ametaja moja mikakati alionayo kuwa ni kuzungumza na wafungwa aliowaita vidagaa ili wawataje mapapa waliowatuma kufanya uhalifu. Akizungumza katika mahojiano maalum na gazeti hili, Mrema alisema kuna wafungwa wengi gerezani, hasa majambazi na wauza unga, ambao adhabu wanazotumikia hazilisaidii taifa. Tunaweka adhabu ili watu wabadilike. Sasa wengi wanaofungwa kwa ujambazi au dawa za kulevya ni watu wa kawaida, vigogo wa uhalifu huo bado wako mitaani, alisema Mrema. Alisema baada ya uteuzi huo anapanga kuzungumza na wafungwa hao ili wawataje waliowatuma, na wakifanya hivyo yeye atamwomba rais awatoe gerezani ili wasaidie kuwasaka wahusika hao wakuu. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jambo Leo. Tanzania Daima, sauti ya watu, nalo leo katika ukurasa wake wa mbele limeandika Kikwete asema CCM kuna mafisi. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti hili. Bavicha yatangaza mikutano nchi nzima. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Kinana tena Lukuvi aandaliwa kumrisi mwakani, Polepole kumbadili Nape, Mangula bado yupo yupo kwanza. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Habari nyingine katika ukurasa huu wa mbele inasema Makombe Kundambanda afariki dunia. Ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 2. Rais Magufuli ajipiga pini. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 5. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Waziri Mkuu Majaliwa aitesa TFF. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, nalo katika ukurasa wake wa mbele leo limeandika CCM rasmi kwa Dr. Magufuli leo, mkutano mkuu kumkabidhi nyundo, Kikwete amtahadharisha kuhusu neki, amkumbusha CCM ilivyokuwa Imfia 2015, Lowassa bado aitesa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini tukiangalia habari nyingine inasema wadaiwa mikopo elimu ya juu kuanikwa hadharani. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 4. Kamati kuu Chadema kukutana kwa dharura. Ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa pia wa 4 wa gazeti hili la Majira. Tukiangalia gazeti la Mtanzania nalo katika ukurasa wa mbele leo limeandika vyeti vya tikisa nchi, waliopotelewa wajisalimisha NECTA, matangazo kwenye magazeti sasa yafurika, NSSF ya goma kulipa ambao hawajawasilisha vyeti halisi. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine inasema JK akumbuka machungu ya Lowassa. Ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 5. Lakini pia kuna habari inasema Katibu Bavicha adaiwa kuvamiwa, kujeruhiwa. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa pia katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mtanzania. Tukimalizia na gazeti la Habari Leo, nalo katika ukurasa wa mbele limeandika kishindo cha JPM mwenyekiti wa CCM, kamati kuu neki wampitisha kwa kauli moja, kampeni kufanyika apate kura za heshima, JK yaaga azungumzia msukosuko wa mwaka jana. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Tukiangalia habari nyingine inasema vigogo wote wakala wa misitu watumbuliwa, wafanyakazi wengine 41 wahamishwa vituo vyao. Habari nyingine inasema mchakato wa ujenzi reli ya kati waanza. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Habari Leo. Na tukiingia katika magazeti ya udaku leo tuna magazeti ya Risasi pamoja na Sani. Gazeti la Risasi kama mnavyoliona katika ukurasa wa mbele lina habari tu nyingi na ukurasa wake wa nyuma. Na gazeti la Sani vile vile katika ukurasa wake wa mbele kama mnavyoliona lina habari tu nyingi na ukurasa wake wa nyuma. Tukimalizia na magazeti ya michezo leo tuna gazeti la Champion na gazeti la Bingwa, ambapo gazeti la Champion katika ukurasa wa mbele limeandika Omoji kiboko ya wazungu haibadili Simba no kupangiwa kikosi. Ni habari kubwa kabisa ambayo imeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Champion. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Pluji mwasema tutawashangaza Medeama kwao. Habari nyingine pia inasema Simba kumfuata Mavugo Ufaransa, Yanga ya sepa Chirwa apigwa mkwara mzito. Ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Champion. Katika ukurasa wake wa nyuma kuna habari inayosema kazi imeanza, Zlatan apewa jezi namba 9, Man United kuanza kazi kesho. Habari nyingine inasema Pogba aletewa Toni Kroos Manchester, Messi hathaminiwi Barcelona. Ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Champion. Gazeti la Bingwa limeandika mwanamke iokoa Yanga Ghana, Nsajigwa awatolea uvivu. Ni habari hiyo kubwa kabisa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine inasema ofisi Simba hazikaliki, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Yanga yaibeba Simba bila kujijua, ni habari pia ambayo imeandikwa katika ukurasa huo wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Ronaldo autaka unahoza Madridi, ni habari ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa 23. La gazeti aiomba kuondoka. Tukiangalia habari nyingine katika ukurasa huu ambayo inasema Man United yapigwa 4-1, Mourinho afumua kikosi. Tukiangalia katika ukurasa wa nyuma gazeti inasema akaribishwa, Man United yapigwa 4, Mourinho afumua kikosi. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa nyuma. Na tukiangalia habari nyingine katika ukurasa huu wa nyuma inasema Bellerin aziweka vitani Arsenal Man City. Ni habari hiyo pia ambayo unaweza kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Bingwa. Na magazeti ya michezo ndio yanatufungia uchambuzi wa magazeti leo Julai 23, 2016 kutoka hapa millardayo.com na LTV. Mtu wangu wa nguvu, endelea kutumia internet ya 4G toka Vodacom yenye kasi zaidi, hapa kasi tu. Na kwa kutumia internet ya 4G toka Vodacom unaweza kuendelea kuperuzi mitandao yetu ya Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Vile vile kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Ulikuwa na mimi Alice Tupa.